Wa nchi, sijawahi kupretend kwamba nataka ustawi wa nchi, sijawahi kabisa kupretend. Na ndio sababu hata nafasi ndani ya chama kwangu sio commitment muhimu zaidi ya uadilifu, zaidi ya maadili katika utendaji katika masuala ya chama. Mimi cheo kwangu sio kitu muhimu kabisa. Leadership is not a title. Leadership ni commitment katika wajibu wa kupigania watu, kutetea haki na maanisha hayo mnayosema. Sasa tuna uchaguzi unaendelea, na bahati nzuri waandishi wengi wa habari mnaona kuna uchaguzi vile vile wa Bavicha mnaendelea. Mnaona mambo yanayoendelea. Ukiniuliza mimi kwamba chama imara ni chama gani, nitakwambia chama imara ni chama chenye mtandao chini, lakini chama imara zaidi ni chama chenye watu wenye character, wanaojua tunapigania nini, wanaojua tunataka nini. Ukiwa na chama chenye mtandao mkubwa lakini chenye watu ambao hawajui value tunayoipigania, hasara yake ni kwamba mnaweza mkakitoa chama tawala madarakani, alafu mkawa mmebadilisha rangi ya jezi, kwa sababu leadership ama utawala wa kisiasa basically unaanza na good behavior, kwamba mnaposema hatutaki, tunakemea rushwa, mnatakiwa nyie mnaosema mnakemea rushwa, hata kusiwepo na slogan yoyote katika kundi lenu la kujitetea dhidi ya kwa sababu vinginevyo. Na nimesikia vitu vya ajabu sana, kwa sababu nimesikia watu, nimesikia comments za ajabu sana katika siku za hivi karibuni, na imenisikitisha sana. Sikia mtu mmoja anasema, walipokuwa anasema bana, alikuwa anatoa comment, tena ni mwandishi wa habari nafikiri, ama niliona kwenye social media, sikumbuki. Anasema tatizo la Lissu na Heche, tatizo lao kubwa ni kuwa wa kweli. Yaani ukitaka kujua hii nchi ni ya ajabu. Yaani tatizo kubwa la John Heche na Tundu Lissu, yaani tatizo linaitwa tatizo, yaani kuwa mkweli linaitwa tatizo kubwa, kwamba wale sio hawana shida, ila tatizo lao kubwa ni kuwa wawazi na wakweli. Yaani nchi hii sasa hivi tatizo kubwa, naomba mnielewe waandishi wa habari, tatizo kubwa, na mtu anasisitiza tatizo kubwa la Lissu ama la Heche ni wakweli mno. Yaani nchi hii tatizo kubwa sasa hivi limeanza kuwa ni kuwa wakweli. Hii ni tatizo kubwa sana katika jamii yetu. Yaani kwamba ukweli unapokuwa ni tatizo, maana yake jamii nzima ina matatizo. Sasa nataka nifanye narrative kidogo. Nini maana ya chama cha upinzani? Lengo la kwanza la chama cha upinzani sio kushika tu madaraka. Lengo la kwanza la chama cha upinzani ni kufanya mindset transformation. Leo tunateseka na CCM. Tunateseka na CCM kwa sababu mindset zao ni negative. Hawana empathy, hawana sympathy, hawajachaguzi wa 2025. Timu zote zinazopangwa zinaanza kuangalia uchaguzi wa mwaka 2030. Sasa chama cha upinzani kikianza kutazama na chenyewe nchi hivi kwamba kila baada ya upinzani, maana yake chama cha upinzani pia kinakuwa kimepotea. Sababu commitment ya chama cha upinzani ya kwanza ni lazima iwe na msingi wa kufanya mindset transformation, kuchukia rushwa kwa vitendo, kukataa utovu wa nidhamu kwa vitendo, na kuhakikisha kwamba misingi ya chama ya kupata viongozi wake, transparency yake na credibility yake inakuwa ni hali ya juu. Sijawa kule wapi kwenye Ubungo kule ambako vijana wanafanya uchaguzi, lakini naona kwenye social media those are kids, wale ni watoto ambao wale ni leadership ya kesho ya chama chetu, na wale sisi tumewamentor sisi kuingia katika siasa, wengi tumewamentor. Sasa unajiuliza kama wale watoto, nimesikia clip nyingine nimeona inazunguka, wanasema kula pesa tumechukua na kuchinja tumechinja. Maanake wana confess kwamba katika uchaguzi ule kumekuwa na practice ya corruption. Sasa wale ni watoto. Bavicha ni vijana wanaokuwa transformed kuja kuwa viongozi wa baadaye. Wakina Pambalu leo wanagombania ujumbe wa kamati kuu, wamekuwa wametoka kwenye Bavicha. Sisi wote tulikuwa Bavicha. Ukisha spoil ile generation au spoil chama, hata kama iko chama kitakuwa ni chama cha siasa. Kwa msingi wa kwanza kabisa wa opposition ni mindset transformation, ya kwamba ni bora kuchelewa kuchukua mamlaka Lakini ukajenga watu wenye culture na ubora wa hali ya juu sana. Sasa kwa kama kuna mtu amesacrifice most ni wale ambao familia zao zime. Aquilina hakuwa kwenye maandamano, alikuwa kwenye gari nafikiri, anapita kwenye yale maandamano, ikapigwa risasi, binti wa watu akafariki. Actually familia ya Aquilina imesacrifice most kwenye hii struggle kuliko sisi wengine wote. Sisi Lissu, mwenyekiti, Heche, nani, tumeshakuwa wabunge. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Miaka 10. Nakwambia oh, eti kwamba nilikuwa tu ni mwanaharakati afu sijui benefits za bunge, nitakuwa mjinga. Alafu ukizingatia mimi pia Mchaga. Yaani nakuwa mbunge miaka 10, nimeona kuna viwanja pale, nimeona kuna migodi. No, sinaongea ukweli kwamba kuna benefit tumezipata. Kwa hiyo sacrifice kwetu sisi vile vile imetupa benefit. Imetupa contact, imetupa heshima. Leo mimi napita mahali traffic ananiona, ananisalimia, mheshimiwa salama, tuko pamoja, Mungu akubariki, endesha pole pole. Amini, hizi ni benefit hizi. Mtoto akienda leo kuomba kazi mimi mahali akasema mimi ni mtoto wa Godbless Lema, meneja akasema hebu mimi nitamfanyia Godbless Lema yule alikuwa Arusha. Anaweza akapewa kazi bila kufanya interview. This is a benefit. Ni benefit hizi. Mimi ningetoroka nchi hii, nisingepata msaada wa kimataifa kama ningekuwa sina background ya kuwa XMP. Sio, umeelewa? Ile nilipata msaada wa haraka haraka kwa sababu nilichukua treatment kama VIP. Ni benefit. Sasa mwenyekiti kapata more benefit. Amekuwa miaka 15 mbunge, miaka 20, miaka 10 kiongozi, 15 nafikiri. 15, miaka 10 kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bunge. Kwa katika struggle ya miaka 21 ambayo amekuwa mwenyekiti, mwenyekiti amekuwa kiongozi vile vile wa bunge kwa miaka 15. It's also a benefit. Lakini vile vile nini? Sacrifice yangu mimi nisitumie kama manipulation. No, nisitumie kama manipulation. Yaani kwamba Lissu asitumie kupigwa kwake risasi kama manipulation. Akitaka aache. Yaani akitaka aache. Yaani hii ni choice hii. Yaani kusema maneno hapa ni choice. Mimi hamjanilazimisha. Mimi nimeandaa press nikaita waandishi. Haya maneno nimekuja kusema is by choice. Ningeweza kufika hapa nikasema nimeahirisha kuzungumza, mngenifanya nini? Kwa hiyo kwamba huyu mtu Lema amepigana muda mrefu sana kwa sababu nimechagua. Kwa choice yangu isimanipulate umma. Yaani my choice on this work haitaki kumanipulate umma. Nimechagua. Familia yangu mimi familia yangu iko Lole, hawakai na mimi muda wote. Actually tumechagua. Tumechagua. Mimi nilienda kula Christmas, sio? Nimerudi hapa nimepanda ndege tarehe 1 mwaka mpya. Airport wanalia watoto. Nikamwambia no, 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 wait, mama yeye ataweza. Naenda kufanya kikao na Heche kule, Heche achukue fomu. Kuna watu tunataka kuwashughulikia kule. Umeelewa? Choice. Kwa jamani, hata haya mateso sema wamepitia mateso mengi sana. Sawa, kama ni mengi sana, tumechagua. Mimi nimechagua kusema haya maneno, ninachagua hizi harakati. Kwa nikienda jela, mkiclap hands kwamba oh, mheshimiwa anatupigania sana, it's okay. Mkipuuzia it's also okay, kwa sababu it's my choice. Kwa tusimanipulate watu kwa machaguzi yetu. Alafu huu uchaguzi huu ambao utakuja hivi karibuni, kama ukiwa na mazingaombwe, wasiwasi wangu mkubwa, ukiwa na mazingaombwe, transparency ikakosekana, sio siku ya uchaguzi, kwenye process nzima ya uchaguzi, alafu Lissu na Heche wakashindwa na process zikawa zimeonekana ni mbaya, na wanachama wakaona kwamba, wanachama wengine wakawa confess kwamba sisi tumepewa hela, chama chetu kitakuwa kimefika mwisho wake. Kuna maneno anasema hivi, aliondoka Slaa, mbona chama bado kipo hai? Sikiliza, hatukuwa sawa sawa alipoondoka Slaa. Kaondoka, Zitto tulimfukuza. Zitto ana chama kikubwa kina serikali Zanzibar. Yaani kwa nirudie, Zitto ana chama kikubwa kina serikali Zanzibar. Ni loss kwa chama cha upinzani kama sisi. It's a loss. Ni kweli kulikuwa kuna makosa. Yaani hoja inayojenga hapa ni kwamba eti hata akiondoka hali Chadema ni taasisi, akiondoka huyu brother, mimi nilimwambia, tuliongea na mwenyekiti mwenyewe hichi kitu. Nikamwambia mwenyekiti, Magufuli ameturudisha nyuma, hatuna nguvu tuliyokuwa nayo, ametunyang'anya human resources nyingi. Imagine Kubenea angekuwa yuko bado na sisi, Nasari, Mashinji, Silinde, wale wote walionunuliwa wote wangekuwa bado wako na sisi, power yetu ingekuwa much bigger. Ama naongea uongo? Power yetu ingekuwa kubwa. Ukweli ni kwamba hata anapoondoka mwanachama mmoja tu huko kwa Wairaki huko, alipoondoka Slaa, kufanya siasa inakuwa ni ngumu. Mimi nilitangaza mkutano Mbulu, nikamwomba katibu mkuu wote wa zamani Dr. Slaa aje, akairisha ule mkuja. Nikaenda kwenye mkutano wa hadhara Mbulu, wananchi walinichenjia, ikabidi Dr. Slaa ahutubie kwa simu. Huwezi kuandamine potential ya watu walioondoka. Akiondoka Lema ni sawa sawa tu. Hawawezi kuwa sawa, hawawezi kuwa sawa. Listen, hawawezi kuwa sawa. Hawawezi kuwa, sikiliza, hawawezi kuwa sawa, never. Kila mtu ana wiring yake na kila mtu yuko gifted. Kwenye chama hiki kila mtu yuko gifted na wiring yake. Kuna watu, yani kuna mtu ni mtaalamu wa kuandika. Yaani kila mtu ana gifted na wiring yake. Nikiondoka mimi hamtakaa sawa. Hamtakaa sawa. Eti akiondoka Lema sawa, hamtakaa sawa. Lakini mimi sio mtu wa kupigwa biti. Sio. Kwa sababu huu ni wito. Yaani kwamba tiketi ya ubunge akiendelea hivyo tutampa. Sasa sigombani ubunge 2025. Sigombani, tumalize mzozo, tugombani ubunge, lakini jambo hili mimi namsupport Mheshimiwa Lissu na namsupport Mheshimiwa Heche, wawe viongozi wetu wa chama katika kipindi kinachokuja. Na ushauri wangu kwa mwenyekiti ni kwamba ajitoe katika uchaguzi huu, amuunge Lissu mkono, asisikilize wapambe. Ikifika pale ukumbini mazingira yakawa magumu, akapigwa chini, legacy yake itakuwa imepotea. Wakilazimisha uchaguzi ukawa sio huru, legacy yake itakuwa imepotea. Yuko kwenye riski kubwa kuliko Lissu alivyo kwenye riski kubwa katika uchaguzi huu. Lissu akishindwa atarudi home. Lakini je, Lissu akishindwa akasema sijaridhika na matokeo, akaamua kuwa neutral. Sikiliza, tuna miezi miwili ya kupambania reforms, no election, no reforms, no election. Mwezi wa 5 wa 6 tunatakiwa madiwani waanze kutafutwa na kuchukua fomu, kwa sababu August kampeni zinaanza mwaka huu. Kwa maana yake process ya kupata wagombea inaanza mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6, mwezi wa 7 ndani ya chama. Maana yake ni kwamba mkitoka mmepasuka, chama hichi kinaweza kikasimamisha wabunge less than 70%. Lakini hata hao wabunge hawatakuwa ni wabunge credible. Tutaanza kuweka wabunge kama TLP ilivyokuwa inafanya mahali. Tushikieni tu hapo, chama kisionekane hakina nini, hakina mgombea, kwa sababu watu wanasoma public view, opinions nasema nini. Mtu atasema hata nikiingia na ile tume ya kina Mchengerwa na ama ugomvi wa Chadema, nagombana serikali bure, natumia resources zangu bure na uchaguzi sitashinda. Tunahitaji mshikamano kuliko wakati wowote. Na kama mwenyekiti atasema lazima niendelee, atasikiza ushauri wa ndugu yake, ahakikishe uchaguzi huu anaoshindana nao wataona ni wa haki kuanzia sasa, jana, leo mpaka tarehe 21 kwenye process zote. Na ushauri wangu wa msingi, wajumbe wanaokuja kwenye uchaguzi watumiwe pesa zao na za chakula na nauli. Sasa wale vijana umeona jana wamelalamika pale Ubungo, eh? Ubungo wamelalamika wale vijana pale. Nimesikia wanasema sisi hatujapewa nini? Hatujapewa posho. Sasa maana nini? Unamshindisha na njaa ili awe nini? Ili awe mnyonge. Akiwa mnyonge unafanyaje? Umkatie aende kwenye box la kura. Wapeni wajumbe. Kuna viongozi wa nchi, kuna kanda, kuna makatibu wa kanda, kuna wenyeviti wa kanda, kuna mtunza hazina wa kanda. Hao wote, katibu wa kanda anawajua wapiga kura wote. Katibu wa kanda apelekewe fungu na katibu mkuu. Katibu mkuu waambie watu wape nauli ama wakatie ticket waje Dar es Salaam. Wakifika hapa wanafanya tu nini ule registration, wanaenda kuna uchaguzi. Lakini wakifika hapa wanaanza kumtafuta Mrema Kigaila ndio awape posho. Hapo ndio wanapewa nini na maelekezo. Hicho kitu kwa kweli kitakuwa ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo naomba wajumbe wapelekewe pesa walipo. Na kumalizia niseme tu kwamba wajumbe wa chama chetu mnakuja kupiga kura, anayekupa pesa awe wa kwanza kumfanyizia kwenye box la kura. Zamani wakati sisi tunaingia kwenye uchaguzi 2010, Kuna msemo tulibuni Arusha, tunasema hivi, unakula kwa boya, unapiga kura kwa mjanja. Kama mtu wa Arusha anajua. Sababu kipindi kile pesa zilikuwa zinatoka sana. Zinatoka sana. Na toka sana. Na mimi kipindi kile kulikuwa kuna kura za maoni za CCM walikuwa wakati nashindana na Batilda zilikuwa zinafanyika kwa wanachama. Sasa nilipogundua ule mchezo mimi nikageuza matawi ya Chadema kuwa matawi ya CCM ili wampitishe Batilda. Mimi nilikuwa namtaka Batilda. Na akawapa na hela, akawapa na kazi ya CCM, wakashinda uchaguzi, akashinda Batilda against Felix Mrema. Siku mimi nazindua kampeni, yale matawi yangu yote nikageuza yarudi yalikokuwa. Kwa mimi wajumbe nawaomba, mkiletwa kwa mpango maalum wa kambi makambi, endeleeni na maombi kwenye makambi, alafu mseme hivi, hawa wanatufungia sisi watu wazima, wao wanataka nini kwenye uchaguzi? Mkifika kwenye box la kura, nenda mkafanye maamuzi ambayo yatakwenda kuifanya nchi iwe na amani na furaha. Na wajumbe ni waombe, angalieni public opinion inataka nini. Kuna haya maneno yanasema hivi, hao ni wa mtandaoni. Hakunaga chama ambacho akijali wananchi ambao watapiga kura 2025. Hao ndio watapiga kura za udiwani na ubunge na urais 2025. Kwa wajumbe waangalie hawa zaidi kuliko ushikaji. Wanawake mnaogombania viti maalum, mumsaidie Lissu kutafuta kura. Mmeona kwenye mtandao wakina mama Bawacha, mnanisikiliza. Mmeona wakina mama nchi nzima hii, ili ushinde ubunge viti maalum inatakiwa kuwepo na kura za wabunge nyingi. Mimi naweza nikashindwa ubunge, John anaweza akashindwa ubunge, Kubenea anaweza akashindwa ubunge, ama wewe Lienda ama wewe, lakini ukapata 45%, 45%, 45%. Kura zetu sisi zinatoa wabunge wawili. Ndio maana bungeni sisi hatuko, lakini kuna wabunge 19 wameenda kwa sababu ya kura za wabunge. Kwa wanawake wakiwa mashabiki, wanatakiwa wawe mashabiki wa mtu anayekubalika na jamii, kwa sababu ndio atakaye pull vote za wabunge. Sasa hii wanasema kujiweka karibu na mamlaka. Ukijiweka karibu na mamlaka mkapata chini ya asilimia 5, huyu mbunge na madiwani viti maalum. Ili awe diwani viti maalum kule anahitaji makandidate wa udiwani wapate kura za kutosha, percentage yake ndio inatoa diwani viti maalum. Kwa yoyote anayetaka kuwa mbunge viti maalum, struggle ya kwanza sio kuwa karibu na mwenyekiti wa chama taifa ama makamu mwenyekiti, ni kuwa karibu na mtu atakayeweza kufanya chama kipate kura nyingi. Na wajumbe na wanawake, sikilizeni, ili tupate ruzuku ya chama, ruzuku ya chama inafanyiwa calculation kwa kura za nini? Za urais. Kwa manake tukigombana hapa tukakosa leadership ambao wananchi wanaiamini, tukashindwa kupull vote, na waelewe watu wote wajumbe hapo, tutakuwa na hali ngumu ya kisiasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025 tukimaliza, kwa sababu tutakuwa tumepata kura chini ya 5% na chama hiki kitakuwa hakijapata ruzuku ya kuendesha chama. Kwa maana yake nini? Kwa hiyo public opinion hiyo, maoni ya jamii ni maoni ya msingi, kwa sababu hayo maoni ya jamii yanakwenda kuamua uchaguzi wetu 2025. Uchaguzi wetu 2025, wabunge wakipata kura za kutosha, lakini wasio wabunge, itasaidia sisi kuwa na wabunge wa kina mama wengi. Kwa hiyo kina mama ni waombe ushabiki wenu ujikite kwa kutazama public opinion. Nawashukuru sana, asanteni sana. Nakaribisha maswali kama yapo, lakini msiulize maswali ya kunichonganisha na brother.
Asante, asante Mheshimiwa Lema. Mimi nimeipenda nukuu moja kati ya nyingi ambazo umesema. Umesema ukimwona mtu anatoa pesa ili achaguliwe kwenye kazi isiyokuwa na mshahara, basi kuna sehemu anapata huo mshahara. Waandishi wa habari, sasa kijiti ni kwenu. Tunakaribisha maswali yawe mafupi, kila mmoja tumpe maswali mawili aweze kuuliza. Yawe mafupi tafadhali, ili karibu John.
Asante Mheshimiwa Lema na mwongozaji. Kisema tuulize maswali mawili utatuonea, kwa sababu mzungumzaji kazungumza saa 1:30. Kwa hiyo mimi nitaomba maswali manne, japokuwa niko nayo 10.
Mwanasiasa huyu, nyinyi sio wanasiasa. Sawa, karibu.
Lema, umezungumza na umeonyesha hofu sana kuhusiana na wajumbe, masuala ya fedha. Swali langu mimi, kama hizi fedha ambazo Zinatandazwa kwa sasa hivi zinatoka ndani ya chama. Kwa nini fedha hizi hatukuziona wakati wa uchaguzi wa serikali za mtaa ambapo hata mawakala wenu mlishindwa kuwanunulia chakula? Lakini kama ni fedha ambazo zinatoka nje ya chama, wewe umekuwa ukiwaaminisha Watanzania kwamba chama hiki ni chama kisafi. Wajibu wako kwa watu ambao umewahi na mpaka sasa unaendelea kuwaaminisha kwamba Chadema kinachukia rushwa, Chadema hakilei rushwa. Hapa wewe umekiri kwamba kwa sasa fedha zimetapanywa, ila unawaambia wajumbe wawe na wasihadaike. Sasa kama chama chako mwenyewe Lema kimefikia hatua hii, wewe watu uliowashawishi kukiunga mkono hiki chama chako, wajibu wako wewe ni upi? Swali la pili, wewe umekuwa mwandani wa Freeman miaka yote, miaka mingi yote, na baadhi ya hoja hizi unazozitoa hapa ni hoja ambazo wenzako walipokuwa wanazitoa akina Kubenea huyo, wewe ulimdefend Freeman to the extent kwamba mkawapoteza watu wengine. Swali langu mimi ni lini ulianza kumuona Freeman amekengeuka kiasi kwamba umeamua sasa kuja hadharani kusema kwamba mwenyekiti unatupeleka shimoni? Swali la tatu, wewe umeeleza hapa kwamba uko lazi kugombana hata na ndugu zako kwa ajili ya hii kozi. Hili swala la Wenje umesema juu juu tu. Kama kweli uko serious kutaka kukiokoa chama hiki, waambie wanachama wako na Watanzania Wenje alifanya nini kuwafikisha hapa ambapo wote mnakiri amewafikisha. Yani kwa sababu usije ukasema Wenje ametufikisha hapa. Kwa nini? Alifanyaje mpaka mkafika hapa? Swali la mwisho, hili swala la tuhuma za Freeman ambaye kaka yako umesema kulamba asali. Umekuwa mjumbe wa kamati kuu muda mrefu, na Freeman amekuwa akija kwenye kamati kuu anasema kwamba chama kikiwa kwenye crisis anatoa fedha zake. Lakini Lema, wewe ni shahidi, Freeman alifanya ziara Marekani, umetaja hapa diaspora. Freeman alifanya ziara Marekani ya kikazi. Amekwenda Marekani, amekutana na wafadhili, wamempa fedha zaidi ya milioni 700. Amerudi Tanzania, zile fedha hazikuwa accounted kwenye chama. Mmekaa kamati kuu, Freeman mkao mna shida na hela za chama. Freeman akasema anakikopesha chama fedha. Wewe hili jambo unalijua. Unafahamu kabisa Freeman amekwenda Marekani amepewa fedha kwa sababu wewe ulikuwa ni moja kati ya watu waliotengeneza hiyo network. Wakati Freeman anakuja kusema anakikopesha chama fedha ambazo kimsingi ni fedha ambazo zilikuwa zimeletwa na wafadhili. Wewe mbona hukutoka kusema hapana, hizi fedha ni fedha za chama? Kwa nini tukuamini leo kwa sababu unataka madaraka? Asante.
Asante John.
Nijibu haya ama tuchukue lingine? Labda nikijibu haya naweza nikawa nimeclear baadhi ya maswali.
Niongeze moja tu hapo.
Okay, fine, karibu.
Kama nitakuwa nimekusikiliza vibaya utanirekebisha. Ulikuwa unazungumza kuhusu soka. Ulikuwa unazungumza kuhusu soka. Kama nitakuwa nimenani vibaya utanirekebisha.
Usijali, karibu.
Umezungumza kwamba soka amekufa. Kuna taarifa zozote ambazo umepenyezewa ama ni hisia zako tu unahisi kwa sababu hamjapata taarifa kwa muda mrefu ambazo zinamhusu soka?
Okay, asante.
Ujibu yote. Na maswali mawili. Kwa maelezo yenu wengi ambao mnamtaka Freeman apumzike, kwa upeo wa watu wanaamini kwamba Chadema mmekuwa oga sana kwenye boksi la kula. Kwa nini msingemwacha mkaenda kumwadhibu kwenye boksi la kula kuliko kuja mbele za watu na kuanza kulialia pumzika pumzika? Kwa sababu leo mnafanya hivi kwa Mbowe, kesho Lissu akichukua kiti mtamfuata tena, mtasema mheshimiwa, imetosha, pumzika, mwachie lienda. Kwa nini amwamini kwenye utaratibu wa boksi? La pili, umesema Freeman ni homeboy wako, mnakaa migombani Christmas mnakula huko. Ushawahi kumshauri kuhusu hii situation, bwana, kipindi chako kikiisha usigombanie tena?
Karibu mheshimiwa.
Okay. Asante.
Masuala ya kikudakuda haya. Kula.